Yesu asifiwe. Kuna mtu hajapiga kelele amina. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mwaka huu tuchangamke hivyo. Amina. Tena amina. Mwambie jirani yako mwaka huu sio mwaka wa mapoza. Haleluya. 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 Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Lango kama lango. Kuna malango ambayo yakifunguliwa yanakupeleka kwenye shida, na kuna mlango ambao ukifunguliwa unakupeleka kwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nahitaji tufunge milango yote ambayo inakupeleka kwenye shida, tufungue malango yote yanayopeleka kwenye mafanikio. Wangapi wanahitaji Mungu afanye kwa ajili yao siku ya leo? Haleluya. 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 Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Mathayo 16. Mathayo 16. Ule mstari wa 17. Mathayo 16 ule mstari wa 17. Watumishi mjitahidi mtoto muingize kwenye kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16 kuanzia ule mstari wa 17. Yesu akatoa jibu, akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, jiwe mwamba, na juu yako mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Mstari wa 19, funguo. Nami nitakupa wewe ufunguo. Nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbingu, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa fungwa mbinguni, na lolote utakalokuwa umelifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Roho Mtakatifu tuelekeze, tuko tayari kwa kuwa leo tufunguliwe. Malango yaliyofungwa na maadui yafunguliwe, na malango yale ya maadui maovu yafungwe katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Haleluya. Sema nabarikiwa. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameona mkono wa Bwana? Wangapi wanasema Baba, tumeona mkono wako 2022. Iwe ni mwaka wetu wa mafanikio. Iwe ni mwaka wetu wa ushindi. Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Sikia, tunapoongea kuhusu mlango, kuna milango ambayo lazima uwe na mamlaka naye. Uwe na nini? Mamlaka naye. Usipokuwa na mamlaka na mlango, umepotea. Umefanya nini? Umepotea. Lazima uwe na mamlaka na malango. Na ili uwe na mamlaka na mlango, lazima uwe na ufunguo wake. Amina. Unajua ukimwona amesimama tu mlangoni, alafu una wasiwasi naye. Kasimama mlangoni na wasiwasi naye. Jambo la kwanza utamuona huyu ni mmiliki kweli wa hili lango. Na ili uhakikishe, utamwambia kafungue basi. Funguo uko wapi? Kafungue, funguo uko wapi? Ukimuona anaanza kubabaika, ujue huyo ni mwizi. Amina. Kwa sababu mwizi anapokuja aje na ufunguo, yeye anakuja abomoe. Afanye nini? Habomoe.
Umiliki wako utaonekana pale ambapo wewe unao ufunguo kwa ajili ya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu Yesu anamwambia Petro jambo hili. Anamwambia ule mstari wa 19 kwamba nami nitakupa wewe ufunguo. Nami nitakupa wewe nini? Funguo za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Funguo za ufalme wa nini? Sasa wengi wanadhani funguo hizo ni kwa ajili ya kufungulia ufalme wa mbinguni. Hapa nikusaidie leo. Funguo zinazomilikiwa ufalme wa nini? Ufalme wa nini? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nitakupa ufunguo za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Akisemaje? Kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Anasema ili lolote utakalolifunga duniani. Lolote utakalolifunga nini? Duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Na lolote utakalokuwa umelifungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Mbinguni kwa Baba. Na Baba ina maana atakuwa amekubali matokeo ya kufunga na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anamwambia kuhusu malango kwamba kuna malango ambayo Simoni lazima utayafunga, kuna malango ambayo utayafungua. Funguo zote hutumika kwa ajili ya lango. Sema amina. Sema amina. Na hapa anaambiwa kuhusu malango ambayo lazima yatafungwa, na akifungwa mbingu itafanya nini? Itafunga. Na akifunguliwa mbingu itafanya nini? Mbingu itafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka amemwambia Simoni kwamba hata kuzimu halitakafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata milango ya kuzimu hautalifanya nini? Milango ya kuzimu haitalishinda chochote ambacho utakuwa nacho wewe. Kwamba wewe utakuwa na mamlaka juu ya mlango wa nini? Wa kuzimu. Sema amina. Kwa nini utakuwa na mamlaka juu ya mlango wa kuzimu? Kwa sababu milango ya kuzimu lina tabia moja. Lina tabia nini? Moja. Hebu rudia mstari wa 18 nikwambie siri ya milango ya kuzimu. Anasema nami nitakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalifanya nini? Haitalishinda. Kwa sababu kuzimu na milango yake ina tabia hii, kushinda. Kisha kwamba unashindwa. Wakisha kwamba unafanya nini? Unashindwa. Kuna mtu amechangamka. Kwa kisha unakuaje? Unashindwa. Tuongea kuhusu kuzimu na milango yake. Tunaongea kuhusu wachawi, waganga, maroho na yote yale ambayo anapatana nayo. Siku zote malengo yao ni kwamba ushindwe. Ufanye nini? Ushindwe. Najua mwaka huu ameshakaa vikao ili mtu mmoja ashindwe, lakini hawajui kwamba tumepewa ufunguo. Haleluya. Haleluya. Sikia, na mimi ni kanisa la Mungu. Wewe na mimi ni kanisa la nani? Sema kwa nguvu, wewe na mimi ni kanisa la nani? Mwambie jirani yako changamka. Sema mwaka huu ni mwaka wa kuchangamka. Sema paza sauti yako. Haleluya. Wewe na mimi ni kanisa la nani? Kwa nini? Petro na miili yetu ni hekalu. Hekalu ni kanisa. Sema kanisa. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapoongea kuhusu Roho Mtakatifu, unaongea kuhusu Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo kwa kuwa miili yetu ni hekalu, ni kanisa, Limejengwa juu ya mwamba ambalo ni neno la Mungu. Sema amina. Haleluya. Ndio maana nakwambia mwaka huu lango la kuzimu halitakaa lilishinde. Halitakaa lilishinde kanisa la Mungu ambao ni wewe na mimi. Halitakaa lishinde kanisa la Mungu ambao ni wewe na mimi. Okay, nikwambie watajaribu kupambana na ndoa yako hawataweza. Watapambana na maisha yako hawataweza. Watajaribu kukuundia makesi lakini hawataweza. Watajaribu kufanyia mambo ya ajabu hawataweza. Kwa sababu wewe ni hekalu Mungu, sema amina. Wewe ni mwili wa Kristo, sema amina. Haleluya. Kuna mtu anabarikiwa. Sema mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Sema lango la kuzimu halitakaa linishinde. Halitakaa linishinde. Waganga na wachawi hawatakaa wanishinde. Maagano na maroho hatakaa nishinde. Hawataniweza kwa jina la Yesu. Kwa kuwa nimepewa ufunguo. Nimepewa ufunguo. Nikifunga mbingu imefunga. Nikifungua mbingu imefungua. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja anampa unabii mwaka huu. Naruhusiwa kuprophesy kidogo. Kuna mtu nampa unabii mwaka huu. Vikao vyao walivyoweka kuzimu hawatafanikiwa. Sema mimi kanisa la Bwana. Sema mimi ni kanisa la Mungu. Hamna linachoweza kunishinda. Hamna linachoweza kunishinda. Sema mimi ni kanisa la Mungu. Hamna anayeweza kunishinda. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Yesu anamwambia Petro kwamba malango ya kuzimu hayatakaa kushinde. Ina maana kila lango la kuzimu ambalo litakaa liweze kupambana wewe halitakushinda. Watapambana watakushinda. Watapambana watakushinda. Watapambana watakushinda. Hawatakushinda. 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 Piga Yesu wetu makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sikia. Hatuko hapa kuondoa kuzimu. Tuko hapa kuhakikisha kwamba hawashindi. Hallelujah. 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 Kila lango unapopewa ufunguo ina maana unapewa mamlaka. Hallelujah. Ukimpa mtu ufunguo umempa mamlaka. Kama unataka kuhakikishe wewe kijana ulioko hapa umepangisha nyumba yako, ndio? Au umejenga nyumba yako, si ndio? Mfate binti yote hapa afu mpe ufunguo wako. Atakiripoti kwa baba tia mahari inaletwa. Kwa sababu umeshampa miliki. Umempa ufunguo, anajua mambo yamefanya nini? Yameisha. Akiulizwa kuna nini atakwambia baba, ona amenipa ufunguo wake. Ninamiliki ufunguo wake. Halo. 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 Nampenda, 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 nampenda Yesu ambaye ni Bwana wa kanisa. Nampenda Mungu ambaye ni wa kanisa. Kwa kuwa akasema lazima nikupe ufunguo. Lazima nikupe ufunguo. Ili ujue kwamba milki ya ufalme umeibeba na wewe. Wakapokuja na mambo yao kuzimu, wewe una ufunguo. Mtu mmoja sema na ufunguo. Sema 2022 na ufunguo. Na ufunguo.
Ufunguo ni kwa ajili ya kufunga na kufungua. Ina maana kuna baadhi ya malango ambayo utaruhusu yafunguliwe. Nikitamka lango ambalo linakugusa, wewe sema fungua. Malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya pesa, malango ya pesa, malango ya mafanikio, malango ya uzima, malango ya fedha, malango ya elimu, malango. My Lord, my God, my Lord, my God. Woo! Jesus, Jesus, Jesus. Hey, naona mambo yamefunguka. Naona mambo yamefunguka. Nilipokuwa nasikia neno fungua, nimeona kuna watu wanafunguliwa malango. Nimeona kuna watu wanafunguliwa malango. Hautakuwa kama mwaka jana ndugu yangu. Na kuona hata mwendo wako utabadilika. Hata mwendo utabadilika. Utatembea kama umeweka spring mguuni. Watasema umejiamini vipi? Unaambia nimefunguliwa, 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 kwa kuwa nimepewa ufunguo. Mungu ameshanifungua, ameshanibariki, ameshanifanikisha, ameshanipa ushindi, ameshanipa mafanikio, amenipa neema. Biashara yangu inakuwa, kazi yangu inakuwa, neema inakaa kwangu, uponyaji umekuwepo kwangu, mibaraka imeachiliwa kwangu, neema imeachiliwa kwangu. Sema yeah! My Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo kwa imani. Simama tu hapo ulipo kwa imani. My Lord, my God. My Lord, my God. Kuna jambo la ajabu naliona kwenye maisha yako. Kuna maajabu naona kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, ulipoona unapitia mapito walikuwa wamefunga tu, lakini Mungu wangu anafungua. Shida kubwa ya Petro kumbe ilikuwa ni katikati yake yeye na kuzimu. Hakujua. Nataka tu nikwambie imesimama. Shida kubwa, the biggest problem with Peter, not understanding. Hakujua. He didn't know kwamba shida yake kubwa ilikuwa ni kati ya maisha yake na kuzimu na lango la kuzimu. Kwa sababu hamna mengine ambayo Yesu aliongea. Aliongea kuhusu lango la kuzimu na maisha ya Peter, maisha ya Petro. Haukujua vile 21 shida yako kubwa ilikuwa ni maisha yako na lango la kuzimu. Lakini leo nakupa habari njema. Wewe ni kanisa la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Hamna lango la kuzimu ambalo litaliweza 2022. Na umepewa ufunguo. Umepewa ufunguo. Narudia, umepewa ufunguo. Umepewa ufunguo. Umepewa ufunguo. Umepewa ufunguo kwa ajili ya kufunga fungua. Tunachoenda kufanya dakika chache zijazo ni kufunga na kufungua. Ni kufunga na kufungua. Kuna mtu anasema Nabii Baraka, bado nimechanganyikiwa. Nataka nikwambie, ni Paulo anasema tulikufa pamoja na Yesu. Tukafufuka pamoja na Yesu. Tukaenda naye mbinguni. Tumeketishwa naye mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa ajili ya kuhukumu. Kwa ajili ya kuhukumu. Mwaka huu tunaenda kuhukumu. Tunaenda kuhukumu. Nataka nikwambie, it's not the year 2021. Sio mwaka 2021 huu. Huu ni mwaka 2022 ambao ni mwaka wako wa ushindi. Machozi umeacha mwaka jana. Kulia umeacha mwaka jana. Mapito wewe Petro umeacha mwana. Kwa sababu lazima ubadilike siku ya leo. Kabla Petro kuitwa Petro, alikuwa anaitwa Simoni. Yesu akachukua hatua ya kumvusha Simoni, kumtoa kwenye usimoni, kumleta kwenye upetro ambao ni mwili wa Kristo.
au ni nyumba ya Mungu, ambaye ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Nami najua mwaka jana huenda ulikuwa unaitwa Jeni, unaitwa Asha mwenye mapito, unaitwa Neema wa kulialia, lakini leo nataka nikuhamishe, na kuhamisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuhamisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwamba mwaka huu hautalialia tena, mwaka huu hautateseka teseka tena. Mwaka huu unapewa ufunguo, unapewa ufunguo, unapewa ufunguo, unapewa ufunguo, una ufunguo. My Lord, my Jesus, my Jesus, my Lord. Kama una ufunguo wote ushike, kama una ufunguo